Na nafikiri Jumapili nahitimisha somo hili. Bwana alinipa somo hili linahusu maisha yetu. Wakati nikiandika kitabu ambacho Mungu amenipa na ufunuo huu, alinipa maeneo 9 ambayo tunahitaji kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu katika maisha yetu, au maeneo 9 ya muhimu ambayo yanabeba maisha ya mtu. Eneo la kwanza ambayo nilianza nalo lilikuwa ni kwenye huduma. Linaanza na mimi mtumishi wa Mungu mwenyewe ambaye nasimama madhabahuni, kwamba katika huduma niliyopewa na Mungu ni lazima niweze kusikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu atanipa mimi nini ambacho kinawapasa ninyi muweze kupokea kwa wakati gani. Jambo hilo ni la msingi. Lakini eneo la pili la maisha la msingi sana ni familia. Katika familia ni lazima kusikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema sehemu nyingine, mke mwema anatoka kwa Bwana. Sehemu nyingine Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake. Maana yake mwanamke ataijenga nyumba yake kwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na kuitii. Alafu vile vile eneo hili la familia ni la muhimu kwa sababu linazalisha uzao, beba uzao, limebeba maisha yetu sisi. Pasipo mama na baba tusingezaliwa, kwa sababu hao ni asili au ndio chanzo chetu sisi. Lakini eneo la tatu ni eneo la kazi. Kazi. Napoongelea kazi simaanishi biashara. Hii napoongelea kazi ninamaanisha ajira. Ajira. Eneo la tatu ni ajira. Mtu akisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na kuitii, kama ameajiriwa atafanikiwa pale pale alipoajiriwa. Hapa kuna beba sasa, kuna watu wengine wameajiriwa serikalini, wengine ni walimu, wengine madaktari na kadhalika. Eneo la tatu ni eneo la biashara, au eneo la nne. Eneo la nne ni eneo la biashara ama uzalishaji, ndio ambao tutalilenga leo. Eneo la biashara ama uzalishaji. Biashara ni kuuza na kununua. Biashara ni kubadilishana bidhaa. Biashara ni kuchukua hichi, ukachukua hichi, mnabadilishana thamani. Fedha ni medium of exchange, ni kipatanisho tu kinawapatanisha kati ya mwenye bidhaa hii na bidhaa hii. Kwa leo tutaenda kuangalia swala la uzalishaji. Ila jambo lingine la tano, eneo la msingi kwenye maisha ya binadamu ni eneo la tano, tunaliita eneo la cheo au kibali au kiti. Kiti. Ili eneo la msingi sana, eneo la tano. Bwana akinipa neema wakati mwingine nitalisema. Au hapo tukiwa tunakutana, Mungu akiwajalia, tukiwa tunakutana kwenye maombi, nitakuwa nikizipitia hizi na kuzifundisha. Lakini leo nitaenda sana sana kwenye eneo la uzalishaji. Ila eneo hili la cheo ama kibali, mtu akimsikiza Roho Mtakatifu atapata kibali. Utapata kibali kwa watu, utapata kibali kwa mume wako, utapata kibali kwa mke wako, utapata kibali kwa wazazi, utapata kibali. Kibali ni nafasi. Watu watakukubali, watu watakuamini, watu watakupokea kwa sababu Mungu umemsikiliza ambaye ni Roho Mtakatifu. Eneo la sita ni eneo la afya ama uzima na uponyaji. Kwenye hili eneo, watu wa Mungu, tukimsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii, tutapata uponyaji. Ukiangalia mfano wa kibibilia kwenye eneo hili alikuwepo Naamani. Naamani alikuwa na ukoma, ugonjwa usiotibika. Madaktari, waganga na wanani hamna. Ila aliambiwa neno la ajabu sana. Aliambiwa neno ambalo hata daktari asingemwambia mtu. Akamwambia nenda kajichove. Aliambiwa nenda kaoge, si ndio? Nenda kaoge kwenye mto Yordan mara 7. Eti nikaoge tu, nikaoge hivi mara 7, hapo nitakuwa nimepona. Ugonjwa ambao ni wa ukoma. Wakati mgonjwa wa ukoma akigusa maji, unajua vidonda jamani, ukigusa maji hivi unasikia moto. Ila kwa sababu ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, alipoisikiliza tu, maana yule mtumishi wa Mungu alinena kwa uweza wa Roho Mtakatifu, sio kwa uweza wake binafsi. Alipoenda akafanya, alipona.
Maandiko yanasema ngozi yake.